Waziri, utakumbuka nilipokuja kujitambulisha, moja kati ya vitu ulivyonielekeza ni kwamba shirika lirudi kwa Watanzania, sababu ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo huo ni sehemu ya mojawapo ya kuboresha hayo maeneo. Eneo lingine ni kuendelea kuboresha na kusimika mifumo ya TEHAMA ili kuongeza ufanisi, kupunguza gharama za uendeshaji na kulifanya shirika liwe la kisasa na linalotoa huduma bora na za kutolewa mfano kwenye bima. Pia Mheshimiwa Waziri, tunatarajia kuanza mchakato kuanzia mwaka huu wa fedha wa kupata cheti cha mfumo wa uhakiki wa ubora kiwango cha kimataifa ISO 9001 2015. Pia tumekuendelea kulipa malimbikizo ya madai ya wateja wa bima za maisha. Kwa muda mrefu shirika limekuwa likiwa na mzigo huo wa madai, lakini tulianza mpango maalum mwezi wa 6 kuhakikisha kwamba tunakamilisha madai yote ya wateja, na kuanzia mwezi wa 6 tulilipa madai yote ambayo yalikuwa yamebaki au yalikuwepo ya kuanzia mwaka 90 mpaka 2010. Mwezi huu tuna 2011 mpaka 2015 na tunatarajia kumaliza hili zoezi Novemba 2020 mwaka huu.
Mchango wa shirika hili kwa maendeleo ya nchi kwa mwenendo huu ni mzuri, keep it up, keep it up, lakini nahitaji zaidi. I need more. Lazima muwe na ndoto kubwa kwa shirika hili. Lazima mwache, wanasemaje, kumbukumbu nzuri ya shirika hili. Kwa lazima muwe na hiyo ambition ya kuacha legacy ya NIC. Sawa, tulianguka huko zamani, lakini haina maana basi ukianguka unalala kabisa. Ukijikwaa ukaanguka, unanyenyuka, unapangusa vumbi, and then you are careful katika kutembea, usije ukarudia the same mistake ukaanguka tena. Sababu ni muhimu, kiongozi, ni muhimu sana kuwa makini kwamba okay, where did we go wrong? Tunayajua where we went wrong. Kosa ni kulirudia tena kosa lile lile. Kwa lazima tuangalie makosa yetu ya nyuma, tuyasahihishe, and then devise sasa new strategies to move kwenye hii industry ambayo ina ushindani mkubwa.